Tukiamua tunaweza. Tumeamua kuhamia Dodoma kwa Mheshimiwa Spika ambaye anatuambia sisi wa kanda ile tuwe tunakaa kule kule kwenye Terminal 1 na Terminal 2. Amesahau kwamba yeye asubiri kwanza mpaka tutakapomaliza uwanja wa Msalato. Lakini ninavyozungumza hapa tumeshapata fedha dola zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya kuanza kujenga uwanja mkubwa sana wa Msalato. Lakini tumeshapata zaidi ya bilioni 410 kwa kuanza kujenga barabara ya kilomita 110 Dual Carriageway pale Dodoma. Tumeshapata fedha ya kuanza kujenga barabara kutoka Bagamoyo mpaka Pangani, ili watu watani zangu Wazaramo wao wanaamua kupitia Pangani au wapite barabara nyingine. Tanzania tunaweza. Miradi ya maji ningeitaja hapa ni ya mabilioni na matrilioni ya fedha. Arusha kuna mradi wa zaidi ya bilioni 520 wa maji. Kuna miji zaidi ya 27. Kuna trilioni 1.2 kutoka mkopo wa India kwa ajili ya miradi ya maji. Dar es Salaam hapa tumeanza kuboresha masuala ya maji. Tumebana mianya ya ufisadi ndani ya baadhi ya watendaji. Ndiyo maana ndugu zangu nawaambia hii si miujiza, ni kwa sababu serikali iliyopo imeamua kusimamia haki kwa ajili ya wanyonge. Napenda niwashukuru sana wanaonisaidia, mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, madasi na Watanzania wote pamoja na wabunge na wananchi kwa hatua tunayoifikia hii. Ni hatua ya kujipongeza sisi wote wa Tanzania. Napenda pia kuwashukuru sana viongozi wa dini wa madhehebu yote, siku zote wamekuwa wakiliweka taifa la Tanzania mikononi mwa Mungu. Bila wao Tanzania haiwezi kawepo. Niwaombe viongozi msichoke. Endeleeni kuliombea taifa hili pamoja na watu wake, likaendelee kukaa kwa amani na likaendelee kuleta maendeleo ya Watanzania wote, na hasa wanyonge, na hasa wanyonge, hasa wanyonge. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, ndio maana nimesimama hapa. Sisi wote tujipongeze, tujipongeze kwa mafanikio haya, na nitaomba tutakapopata nafasi ya kwenda kule, wananchi wa kawaida wasiwazuie kuingia mle kwenda kuangalia hela zao mahali zilipofanyika kazi. Ndugu zangu, tunayaweza na uwezo tunao kwa sababu tumeamua kuyatenda. Ndugu zangu, Mungu yuko pamoja na sisi na ataendelea kuwa na sisi katika kuhakikisha haya tunayaweza. Jengo hili limejengwa kwa gharama kubwa sana kwa kutumia fedha za walipa kodi. Naomba ndugu zangu, na hasa Wizara ya Ujenzi, tulitunze jengo hili, kwa sababu tatizo lingine kubwa la sisi wa Tanzania, tunapopata miradi ukishamalizika, kinachofuata ni uharibifu. Niwaombe wizara ambao ndio wasimamizi wa jengo hili pamoja na Watanzania wote watakaokuwa wanalitumia hili jengo ambalo linatoa taswira ya Watanzania na jiji letu la Dar es Salaam, tulitunze, tusiliharibu. Natoa wito kwa wana Dar es Salaam na wananchi kwa ujumla kuchangamkia fursa za ajira zitakazotokana na uwepo wa jengo hili. Ninafahamu patakuwemo na maduka, patakuwemo na mabenki, patakuwemo na huduma zingine mbalimbali. Niwaombe Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, hakikisheni hayo yanapewa kwa wazawa. Hatuwezi tukajenga jengo kama hili Halafu vitu vilivyomo mle na maduka na nini yamilikiwe na watu ambao sio wazawa. Ni lazima wazawa waanze kufaidika na fedha walizozitumia katika kujenga jengo hili. Swala lingine ambalo napenda nilisisitize hapa, tunajua kuanzia juma lijalo tutakuwa na ugeni mzito kabisa katika nchi yetu. Wageni hawa wakiwemo marais 16 wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC watafika kwa ajili ya kuhudhuria mikutano mbalimbali ya jumuiya yetu ya SADC. Ninaomba tuwapokee wageni wetu kwa shangwe na ukarimu mkubwa, lakini pia changamkieni fursa zitakazotokana na ugeni huu. Nasema changamkieni fursa zote, narudia tena, fursa zote, namaanisha maendeleo kwa wananchi. Ndugu zangu, tuko hapa kuhudhuria uzinduzi wa jengo hili jipya, lakini pia nichukue fursa hii kuipongeza Wizara na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege TAA chini ya mtendaji mkuu Ndyamukama kwa maandalizi mazuri ya hafla hii. Shughuli imefaa sana. Lakini niwapongeze waimbaji wetu, bendi yetu ya Toti, kwa kutuchangamsha sana. Ninawashukuru sana pia wageni wote waliohudhuria, lakini nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuendelea kuitangaza Tanzania. Hii ni Tanzania yetu, hakuna mtu mwingine atakayetutengenezea mazuri ya Tanzania. Ni ninyi wawakilishi wetu, waandishi wa habari. Msichoke, endeleeni kuitangaza Tanzania katika mema yanayopatikana, katika mazuri yanayotendeka Tanzania. Tanzania ni nchi nzuri. Tanzania tunaenda vizuri. Ni miongoni mwa nchi 5 katika Afrika ambapo uchumi wake unakuwa kwa 7%. Inflation ni 3.5. Tanzania ni nzuri. Mamiradi haya yote ninyi ndio wagharamiaji wa Tanzania. Na ndiyo sana nimesisitiza ndugu zangu swala la uadilifu na ulipaji wa kodi. Sasa ninyi wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla mmekuwa mashahidi ya fedha zenu zinatumika wapi. Tuhimizane ndugu zetu katika kulijenga taifa hili. Ndugu zangu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri na viongozi wote mlioko hapa. Jukumu langu la leo ni kuja kufungua hili jengo. Ni matumaini yangu litatumika vizuri. Ni matumaini yangu litaonyesha taswira ya kweli ya Watanzania. Ni matumaini yangu watakaopewa nafasi ya kufanya kazi mle watafanya kazi kwa uadilifu mzuri kwa kuitangaza Tanzania. Uwanja huu utumike kutangaza hata mbuga zetu za wanyama. Lile swala la Mheshimiwa Spika ambalo amelichomekea hapa, ninaona ni swala la msingi. Kwa hiyo ni jukumu kwa wizara chini ya uongozi wa Waziri Mkuu kukaa na kulijadili na kuangalia ni namna gani fukwe zetu kutoka Moa hadi Msimbati zaidi ya kilomita 1422 zitatumikaje katika kuboresha uchumi na utalii. Lakini nachotaka kuwaeleza ndugu zangu wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, serikali ya awamu ya 5 iko pamoja na ninyi wananchi. Tutajitahidi na tunaomba Mungu aendelee kutulinda. Tujitahidi kutekeleza yale tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili. Mungu ibariki Terminal 3. Mungu wabariki wale wote watakaotumia Kiwanja hiki pamoja na ndege. Mungu ibariki Tanzania na Mungu ukayabariki yale maneno yaliyotanguliwa na viongozi wetu wa dini kwamba uwanja huu ukatangaze amani ya Watanzania. Ninawashukuru sana ndugu zangu. Sasa niko tayari kwenda kuzindua jengo hili la Nyerere International Airport Terminal 3 kwa niaba ya Watanzania wote. Asanteni sana. Jukumu letu kubwa sisi kama Watanzania, tuendelee kuijenga nchi yetu kwa umoja bila kubaguana. Tuendelee kumtanguliza Mungu wetu katika shughuli zetu. Nina uhakika tutashinda. Na hata katika ugonjwa huu wa corona, Mungu ametusaidia, tumeshinda. Hata hapa ninaowaona wenye barakoa siwaoni. Hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania tuko salama. Niwaombe ndugu zangu wakulima, tujihadhari na kuuza mazao yetu kwa bei ya chini. Kwa sasa hivi wameshaingia walanguzi, wanatuzungukia. Walanguzi hao wengine ni wa humu humu, wengine ni kutoka nje ya nchi. Tunauza mazao yetu. Niwaombe wananchi na wakulima, inawezekana mwaka huu au mwaka unaokuja usiwe mzuri sana. Msiuze mazao yenu kwa bei ya kutupa. Baadaye mtanunua hivyo vyakula kwa bei ya juu wakati njaa zitakazoingia. Tunafahamu maeneo mengi katika Afrika na katika dunia yatapata shida ya chakula. Ni kwa sababu waliji lockdown wakati sisi tukiwa tunashughulika kulima. Sasa tutunze vyakula vyetu. Na kama tunaamua kuuza, tuuze kwa bei ya juu sana. Watwangeni kweli. Nasema watwangeni sana. Nilikuwa nasikia kule Shinyanga watu wanaenda kununua mpaka mpunga ukiwa bado shambani. Watauvuna, watapeleka katika maeneo yao, baadaye mtapata shida. Niwaombe ndugu zangu wakulima, mwaka huu umekuwa mzuri kwetu sisi kwa kupata chakula cha kutosha. Tukitunze. Na kama ni kukiuza, tukiuze wakati mwafaka, wakati tumekaribia kuvuna, na tuuze kwa bei ya juu.